Life Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa katika gym ya Knuckles Kempo. Kama unavyoona, kama kawaida, maboksa bado wako wanawajibika namna hii katika harakati za kuhakikisha kabisa kwamba mchezo wa boxing unaendelea kufika katika level za juu zaidi kimataifa. Ebane, kama kawaida unavyoona, siku hii ya leo ni siku ya wanawake duniani. Ebane, imebidi nitembelee katika jimu hii ya Knuckles ili niweze kuwaona mabondia wa kike wa hapa ambao ni wanawake katika harakati za mchezo huu wa ngumi za kulipwa Tanzania, harakati zao, ushupavu wao wanaoendelea katika kujituma kuhakikisha kabisa kwamba boxing inaendelea kufika katika level nzuri zaidi kimataifa Tanzania. Mabondia hawa wa kike kama unavyoona wapo hapa wanaowajibika ni Halima Vunjabei na mwingine pale ambaye jina lake tutalifahamu, atajitambulisha mwenyewe. Na kwaje?
Ah, fresh sana.
Hongera sana, leo ni siku ya wanawake duniani. Hongera sana kwa kuhitimisha siku yenu hii ya wanawake.
Asante sana, nashukuru.
Bana, mambo vipi, unaonaje tangu uanze boxing kama unavyoona na nini changamoto unazokumbana nazo katika mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania?
Changamoto kwenye boxing, tukienda kwa mapromota walikuwa wanaweka sana nyuma ngumi za kike, ila siku hizi naona wanaziinua, wanazipa support ngumi za kike. Hilo ndio changamoto.
Vizuri sana. Na unavyoona changamoto kama hii itakapotatuliwa na kitu kama serikali itakapotatua changamoto hii itaweza kuwafanyia wepesi zaidi mabondia wa Tanzania, hasa hasa kwa nyinyi ambao ni wanawake.
Ya, wakitupa na sisi kipaumbele kama wanavyopewa wanaume kipaumbele, na sisi tutafika mbali, kwa sababu na sisi wenyewe tunazipiga kweli kweli, na sisi wenyewe tunapigana kama wanaume wanavyopigana.
Vizuri sana. Unawashauri nini mabondia ambao ni wanawake wanaovutiwa na mchezo wa ngumi? Una kipi cha kuwashauri?
Mimi nawashauri ambao wanawake ambao wanaupenda mchezo wa ngumi ila wanashindwa kuingia, na washauri waingie tu, kwa sababu ni mchezo mwepesi tu kama michezo mingine. Kwa hiyo waingie, wataona uzuri wa mchezo huu.
Vizuri sana. Bana, nilikuwa nauliza vipi kuhusiana na pambano lako wewe la tarehe 27 kati yako wewe na Zulfa Macho, una kipi cha kuambia mashabiki na wapenzi wa wadau wa mchezo wa ngumi? Maana yake siku zinazidi kukaribia na maandalizi kama unavyofanya namna hii, au sio?
Mashabiki ninachowaambia mimi waje kwa wingi, waje kuangalia ubingwa jinsi unavyokuja Mabibo, maana ubingwa ni wa kwetu Mabibo. Ubingwa hauwezi kwenda sehemu nyingine yoyote.
Huyu pia na mwenyewe ni mmoja wa mabondia ambao ni wa kike wapo hapa katika gym hii ya Knuckles kwa kocha na Majaa. Kama mnavyomuona hapa, training zake ziko fresh sana, kila siku yupo hapa. Hebu tunaweza kumsikiliza kwanza ajitambulishe, aweze kutuambia nini kimemvutia yeye kuingia katika mchezo wa ngumi za kulipwa. Mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Fresh.
Unaitwa nani?
Mwajuma Pengo.
Vizuri sana. Emane, una muda gani kufanya mazoezi ya ngumi?
Tangu 2017 nimeanza kuingia kwenye ngumi.
Vizuri sana. Umeshacheza mechi ngapi mpaka sasa?
Nishacheza mechi tatu, sema hizo game zimefutwa kwa sifanyi mazoezi miaka miwili hapa. Ndio maana kuna game nimefutwa box lake, sasa hivi ndo nimerudi tena.
Vizuri sana. Nini hasa kilichokuvutia wewe kuingia katika mchezo wa ngumi?
Kimevutia mambo mengi sana, ndio maana nimependa kuingia kwenye ngumi.
Vizuri sana. Moja hapo ambao unaweza ukaninongoneza na mimi ili na washikaji wengine waweze kusikia.
Vitu vingi sana vinanivutia kuingia kwenye ngumi, ndio maana unaniona mpaka sasa hivi nipo hapa.
Okay, kazi kazi. Ila hongera sana kwa siku hii, leo ni siku yenu ya wanawake, au sio?
Ndio.
Asante. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.